Qala Allah, qala Rasulullah, ni maneno mazuri sana, lakini ni kalimatu haqqin urida biha albatil. Ikiwa unasema Mungu na Mtume, wakati huo huo mdomo wako unatoa matusi, mdomo wako unatoa kejeli, mdomo wako unatoa uvundo wa maneno, hicho ni kilima cha kweli ulichokisema, lakini kumbe malengo yako ni mengine ya batil kabisa. Mtume hakutufundisha kutukana, hatukuambiwa tuwatukane makafiri, seuze Waislamu wenzetu. Tumeambiwa tukijadiliana nao tujadiliane nao kwa wema, seuze Waislamu wenzetu. Wajadilhum billati hiya ahsan. Usiombe kuona mijadala ya Waislamu, usiombe kuona niqash za Waislamu, usiombe kuona shekhe na shekhe wanajadiliana, usione kuona anayepinga kumwona yule anayempinga namna yanavyomtoka katika mdomo wake maneno. Hapo hapo watu wanagawana pepo na moto, hapo hapo. Ndugu zangu, haya sio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. Hata ungekhtalifiana na Muislamu mwenzako, hata ungekosa faraja ya kumfariji kwa kile anachokifanya au udhuru wa kumpa kwa lile analolitenda, hupaswi wewe kwenda ukasema maneno machafu mabaya kumhusu ndugu yako Muislamu. Tuwe makini sana katika umma wa Muhammad. Tuna silaha nyingi tumepewa, bali mafunzo. Abi Zaid al-Qayrawani alikuwa akisema kuna hadithi nne katika Uislamu ni jimaul adabi kulliha, hadithi nne tu, na Mtume kapewa jawamiul kalim, maneno machache lakini yamekusanya maana nyingi. Ndivyo alivyokuwa mtukufu wa daraja, na huu ni upande mwingine wa sifa za Mtume Muhammad. Yaani Mtume ukichunguza maneno yake ni short and clear, sio mtiririko wa maneno mengi, maneno machache. Alhalalu bayyinun walharamu bayyin. Angalia maneno yake, haramu iko wazi, halali iko wazi. Innamal a'malu binniyat. Angalia maneno yake, amali zote inaangaliwa nia ya mtu. Wewe utakuta katika maneno anayoyasema Bwana Mtume ni cream, ni balagha, wuduh wuduha shamsi fi nahar. Angalia namna ya maneno yake yalivyokuwa, ni ufasaha wake. Ma raaitu afsaha minka ya Rasulullah. Mmoja alimwambia hivyo Mtume, wallahi sijawahi kuona mfasaha kama wewe. Akamwambia kaifa la, nimetoka katika makabila ya kina Halima As-Saadiya, watu mafasaha, nimelelewa huko, nimekaa huko. Maneno yake Bwana Mtume ni machache, lakini yanagonga pahala panapotakiwa. Khairul kalam. Anasema jima'ul adabi kulliha fi arba'a, katika hadithi nne tu. Tafuta hapo utapata adabu zote za Uislamu ziko katika hadithi nne hiyo. Ya kwanza, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Kama mtu anamwamini kweli Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, akisema na aseme neno zuri la kheri, kama hana kaa kimya. Chukua vizuri hizi jimaul adab, chukua vizuri ya hadithi hizi za Bwana Mtume zilizokusanya adabu zote. Kama una la kunena nena, kama huna kaa kimya, na ukisema hakikisha unasema jambo zuri. Ya kwanza. Hadithi ya pili, min husni islami lmar'i tarkuhu ma la yani, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kukaa mbali na silomuhusu, ni kujiepusha na lisilomuhusu. La tahtamu bima la yanik. Huyu jamaa kwani anakaa wapi? Kwani anapata wapi pesa za kununua gari hizi? Kwani nyumba hii kajenga katoa wapi pesa? Kwani mke wake ni nani? Kwani unataka wewe inakuhusu nini? Na yote haya kwamba usishughulike na lisilo kuhusu, maana yake unaambiwa huu ulimi wako udhibiti, bado unafuatwa katika ulimi wako. Ukijua huyu mshahara anatoa wapi, anapata pesa ngapi, kajengaje nyumba, kanunuaje gari, anaishi vipi, utasaidika na nini? Utapata faida gani wewe ukipekua pekua maisha ya huyu mpaka ukajua?
Hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, almu'minu yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Muislamu ni yule ambaye anampendelea ndugu yake lile ambalo analipendelea mwenyewe nafsi yake. Ukiona hili jambo wewe hulipendi, basi usimfanyie mtu mwingine. Kama unampenda Muislamu mwenzako, kila unachokipenda wewe mpendelee na yeye, mpendelee na yeye. Hadithi ya mwisho ni ule wasia wa Bwana Mtume alipokuja mtu akamwambia, ya Rasulullah ausini, ya Rasulullah niusie. Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike. Hadithi ngapi? Nne. Hizi nne, hebu nyunyizia na hadithi nyingine ya mwisho. Hii haimo katika alizozisema Abu Zaid al-Khairawani. Inyunyizie hii, inyunyizie hii. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, hadithi ya Abdullah ibn Amr rawahu al-Bukhari. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wenzake watapata salama ya kusalimika na shari za ulimi wake na mkono wake. Walmuhajiru man hajara ma naha Allah anhu, na mwenye kuhama ni yule anayehama maasia. Muislamu ni yule ambaye Waislamu wenzake watapata salama, watasalimika na ulimi wake na mkono wake. Ukipekua hadithi hizi tano nilizozitoa, zile nne jimaul adab na pamoja na hii, ziko upande huu na Waislamu wenyewe wako upande mwingine. Wasemaji wakubwa wa hovyo ni sisi, wasemaji wa mambo yasiyowahusu ni sisi, wenye kuwadhuru Waislamu wenzao kwa midomo na mikono ni sisi, wenye kukasirika mpaka wakapita mipaka ni sisi. Hadithi hizi ziko wapi? Mbona hazifanyi kazi? Ahnaf ibn Qais alikuwa ni sayyidu Bani Tamim, na ukiwachunguza wale sada waliokuwa ni wakuu wa kabila, mmoja alikuwa hakasiriki kabisa anachoambiwa, na sio kwamba hakasiriki. Akisema hakasiriki kwa maana ni mtu kadhimul ghaib, ni katika usafu za watu wa peponi, walkadhimin alghaib. Mpaka akafanyiwa kampeni, akaletewa mtu special mwenye kuudhi, amuudhi mpaka akasiriki. Akamwambia, bwana fulani, tunakupa hela hizi, nenda kwa fulani muudhi mpaka leo akasiriki. Akachukua hela akaenda, akawa anamsubiri atapita wapi. Alivyoona anapita, akaanza kumtukana, kumtukana, kumtukana. Bwana, naona ananimiminia mvua ya matusi tu from nowhere, huyu vipi? Basi ikawa anaendelea kwenda kijijini kwake, huko anapigwa na mijaledi ya matusi ya bwana huyu fasi. Kufika pale karibu na mtaa wao, bwana akamgeukia mtukanaji wake akamuuliza, hayajesha bado yapo matusi? Kama yapo, afrigha, yamalizie hapa hapa, kabla an adkhula tilka alhara, kabla sijaingia katika mtaa huu, kwa sababu nikiingia pale kuna watu wengine watasikia haya unayoyasema wao wewe, wao hawatovumilia kama mimi nilivyokuvumilia kutoka huko tulikotoka mpaka hapa, huku hawatokuvumilia kwa matusi haya. Basi kwa hisani zako, kama bado yapo, yamalize hapa kabla hatujaingia kule, ili tukiingia kule yawe yamekwisha. Yule bwana akaona hii bado anahitaji mengine tu, katika store yake ameshamaliza, hakuna tusi isipokuwa kishamtukana, na huyu bwana hajaghadhibika asla, ndo kwanza anamwambia malizia. Akamwambia, bwana nisamehe, nimepewa hela mimi nikutukane mpaka ukasiriki, lakini nimeshindwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuwahusia katika Waislamu, alipomwambia niusie, akamwambia la taghdab, usikasirike. Hata wakikutukana usikasirike, usighadhibike. Matusi utakayotukanwa hayashindi matusi yaliyotukanwa Mtume Muhammad. Lakini Mtume aliendelea na kazi yake.
Na kila atakayejidai eti anachukua kazi ya Mtume, atakaye akti kwamba na yeye anachukua kazi ile, atakayeingia katika msururu wa kumfuata athari yake Mtume, na yeye pia yapata. Kwa hiyo ukija ukikasirika ukaanza kusema hovyo, utakuwa wewe mabtaghaita wajha Allah. Wewe si unataka wajha Allah, unataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ingieni huko mitandaoni muone watu wanavyotukana, huwezi ukavumilia. Na ndio maana tunawaambia ndugu zetu, maneno ndiyo yanayoharibu na mwisho yatatengeza bomu litakaloripuka. Kwa hiyo tuache. Katika baadhi ya vitu ambavyo tunapaswa kuacha ni kuwa matusi katika kureply mtu ikhtilafu ya jambo ambalo anakhtalifiana naye na mwenzake. Hapo tumefeli, tumegeuza zile ikhtilaf kwamba ni vita. Ukiingia katika history na tarikh utakuta sisi ahli sunnati wal jamaa, maimamu wetu wanne wote wamekhtalifiana, wao ni dhurriyatun ba'daha min ba'd. Imam Abu Hanifa al-Imam al-A'zam amekhtalifiana na wanafunzi wake akina Muhammad ibn al-Hasan al-Shibani ni mwanafunzi wa Imam Abu Hanifa, Abu Yusuf al-Qadhi ni mwanafunzi wake, lakini utakuta wamemkhalifu katika baadhi ya mambo. Lakini hatusikia hata siku moja wakambidiisha, wakamkufurisha, wakamfasikisha kwa sababu wamekhtalifiana naye. Imam Malik ibn Anas amemsomesha imamu wetu Shafi'i radhiyallahu wa rahmatullahi alayhi. Imamu Shafi amemkhalifu Imamu Malik ibn Anas, lakini hata siku moja hatujamsikia anamtaja vibaya. Ndio kwanza anasema idha dhukira alulama, watakapotajwa wanachuoni ulama, fanajmu Malik, nyota ni Malik ibn Anas. Pamoja na hiyo, kama ni nyota umemwona, kwa nini umemkhalifu? Kumkhalifu haina maana nisimtaje vizuri. Wakitajwa wanachuoni, nyota ya wanachuoni, tena nyota iliyo juu ni Malik ibn Anas, lakini umemkhalifu ewe Shafi'i. Njoo kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal naye kasomeshwa na Imam Shafi'i, lakini naye kamkhalifu. Lakini alipoulizwa na mtoto wake Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, mbona baba nakusikia kila siku ukiomba dua unamwombea huyu Shafi'i, mbona unamtaja taja sana vizuri huyu Shafi'i? Akamwambia, bunai inna Shafi'ia, huyu Shafi'i huyu linnasi, kwa watu, kashamsi lidunia, ni kama vile jua lilivyokuwa na umuhimu kwa watu. Angalie jua umuhimu wake, basi muangalie na Shafi'i. Huyu ni mtu mkubwa, umuhimu wake ni kama umuhimu wa jua kwa afya na siha za watu. Sasa mbona umemkhalifu? Ndio, kumkhalifu mtu haina maana ya kumtukana, lakini wallahi, tizama watu wa leo walivyokuwa na vituko, wanavyohtalifiana. Ukisikia tu kwamba yule anakhtalifiana na yule, wakipishana hivyo wanapishana kama magari, salamu hawapeani tena. Mwambie bwana, usiende ukakaa naye, wala usiswali msikiti wao, wala umetoa wapi haya? Wapi? Watakutolea maneno ya watu, maneno ya Mtume. Sisi mnasema qala Allah qala rasulu, aina qala Allah, aina qala rasulullah? Mbona watu wanagombana kwa vitu ambavyo hawakupaswa kugombana? La haya ambayo yanatokea katika ulimwengu leo yanakwenda kuzalisha jambo kubwa. Khutba zangu zirudieni zile zilizopita. Yule aliyesema naona fukuto katika mkaa, katika majivu, na baada ya muda mchache moto utawaka. Na vita mwanzo wake ni maneno. Nikasema maneno haya yanaingia kwa wote katika dunia. Wa innal harba mabdauha alkalam, kalam. Kwa sababu wewe unapokaa ukaanza kumtusi shekhe wa yule yule, subra itamshinda, na yeye ataanza kumtusi shekhe wako wewe. Yule ana wafuasi wake na huyu ana wafuasi wake, taasubu itakuja hapa kati. Walbadiu adhlam, na mwanzilishi wa haya mambo ndo dhalimu zaidi. Aliyeanza haya mambo, mzigo wa haya yote ni juu ya shingo yake.
Fitna hizi mzigo wote utamlemea yeye. Angekaa kimya au akajua husnu taamul ma khilafati allati tahduth, angewafaa watu wengi sana katika hii dunia. Ikhwata al-imani wal-islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie Waislamu ilmu yenye manufaa, atuonyeshe haki tuweze kuifuata, atuonyeshe batil tuweze kuiepuka. Awajalie ulama wetu waliobakia tuliokuwa nao siha na afya, awajalie haqqan wa sidqan li atba'i Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awarudishe watu waliotoka katika hayo ambayo Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufunza na kuyaridhia raddan jamila. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim. Idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأفصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، على الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدنا أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة فياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي حسن مويني، اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصواب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.